Kaka mpaka saa 10 ukotokota kile kidogo ukafika huyo. Hello? Yes, habari.
Ngoja niangalie.
Ah,
Bwana, ja tumekaa hili hatuna hili wala lile. Mara Niffer huyo kaingia live. We alikuwa jana Niffer alikuwa anatema nyongo. Hey, nasikia Mero wa Best King ana date na Diamond. Naanza kuyazua watesi. Subiri na mimi nisikie. Hiyo sijasikia. Nimekaa sina hili wala lile. Niffer jana kaingia live. Anatema nyongo. Yani ameingia kwa ajili ya kuwasema watesi wake.
na 10,000 hapo namba 10.
Bado watesi wake.
20,000 kwa namba
Hela ya juzi ya kupi?
ipi hiyo?
Wewe ndio unataka kumpelekea huyu, utajichanganya shauri yako. Mimi nilikuwa nishamtupa huyo. Akupe 20, mwambie na juzi ulimtusumbua. Maana kwa mna 2000 nyingine. Mudi naanza kuongea unaanza kunikatisha watesi wangu. Da, Mudi bwana. Sina hata 2000 na buku hapo. Mwambie hiyo nyingine apotezee tu, utajua akamdai bosi wake. Haya. Mnataka mjue au daladala pikipiki kwani na huyo au sawa da. Haya, sasa hii hapa tumsikilize kwanza Niffer alafu tumuongelee kidogo. Yeah.
We hiyo pua yako nzuri uliokuwepo nayo imekusaidia nini?
Mama.
Alafu tizama hii ya kwangu, eh? Mwanakwenda. Hey! You cannot body shame me, my love. Ya kwako imenusa nini zaidi ya joto la kipolo la wali cha wali na maharage unavyokaa kumaliza kula ukajijambia humo ndani, imenusa nini, eh?
Nesa, hai. Mama.
We hiyo pua yako nzuri
Jamani, jana Niffer ameingia live.
we hiyo pua yako nzuri.
Watu wakawa wanamwambia jamani, pua yake mbona una pua kubwa nini? Hapo sio mjamzito. Watu wakawa wanamsimanga, mbona pua kubwa? Sasa Niffer jana akasema, mi lazima waniwatolee uvivu, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima niwape makavu yao. Akaanza kutiririka pale. Kwanza alikuwa anacheka Niffer jana, alikuwa anacheka kicheko ambacho unasema mbona hiki kicheko kinatisha? Mbona hichi ngoja nikuonyeshe kicheko kimoja ambacho kilinichekesha sana. Yaani alicheka kicheko mpaka Niffer jamani, mbona kama hichi kicheko cha hatari? Jamani, ile video imenipotea kile kicheko au niko DM? Tulitumia na sijui na nane huko. Nakwambia alicheka. Nikasema Niffer jamani, Niffer mbona wewe ni tajiri? Mbona unacheka kicheko hichi? Una maana gani? Ah, sioni watesi. Ulikuwepo eh? Haya, asante. Watu walikuwepo jamani, nikasema na nilifanya makosa sana kutokurekodi ile live jana. Kwa sababu nilijua mimi labda tu natangaza biashara. Kwa hiyo nilivyoangalia sikuwa na wazo kwamba huku kuna watu watachambwa, kuna watu watasemwa na Watanzania. Ah, Watanzania kwenye comment jamani mmezidi. Yaani mna confidence ya kujiamulia mambo kwenye comment kuliko kitu chochote. Sasa muite mtu live, mwambie haya comment kwa mdomo ulichokuwa umeandika pale. Anasema nilikuwepo, anacheka. Hey. Eti akicheka huku anaweka mikono shingoni. Yaani mimi nilikuwa na nani na hiyo video. Nasikia, umeona kwanza alivyokuwa hana break jana. Jana mmetolewa uvivu. Yaani kama kuchambwa, jana mmechambwa watesi. Sasa hivi usiku ndio anakuwa na OG kwenye restaurant moja huko. Jana nimemwaona nikaja kuangalia live yako. Oh yes. Sasa hivi tulianza kusema toka wiki iliyopita kwamba OG na Niffer penzi limerudi, na hii tu limerudi ili penzi baada ya Juma Lokole pale Wasafi kusema kwamba alisema Niffer anatoka na Estukizi. Sasa katika kuprove wrong, kuprove habari ya Juma ni wrong, Niffer karudi kwa Estukizi.
Tukarudi kwa OG, mapenzi yalianza kwenye comment, wanatumiana dedication za nyimbo, tukasema wow. Unajua hii couple ya Niffer na OG tulikuwa tunaipendaga toka zamani, lakini tulikuwa tunamuona kama watu wanasema oh, Niffer anampekesha OG ataweza kumsikiliza na nini na nini, lakini kama wameamua kupendana tunaweza tukaifanya ikawa best couple yetu, ikawa best of the best couple yetu. Lakini Niffer tu akubali kuwa under control. Mwanaume hata kama ana pesa, hata kama umemzidi pesa, anapenda amani, anapenda umsikize kile anachokuambia, mnashauriana vizuri. Jamani, itakuwa couple nzuri, itakuwa kama ya V na Kiredio. Jamani, nilikuwa nasharia nini tena? Mimi kiukweli mimi napenda anapokuwa Niffer, yani hamna, nishawaambia napenda Niffer awe na mahusiano kwa sababu nitakuwa shabiki namba moja wa mahusiano yake. Yani napenda hivyo. Nikawa natamani sana angeanza kuwa na yule Samir. Nimepambana yote, mmeona nimepambana sana, nimewaposti posti tu ya mahusiano ya Niffer, posti peke yake niliyoweka ya kuhusu Samir na Niffer ilifika views 1 million kwenye akaunti yangu. 1 million picha tu, sio video. Unajua video unaweza ukasema video kwa sababu ya nini? Ya watu wanatazama mara kwa mara. Can you imagine guys, hii ni picha. Picha tu. Hii ni picha imefika 1,200,000 watu ambao walikuwa wanasupport. Nikasema Niffer jamani, natamani Niffer awe na mahusiano. Akiwa na mahusiano Niffer, mimi nitakuwa shabiki namba moja wa mahusiano ya Niffer. Sasa nilivyosikia anaenda kwa S2Kizzy, nilikata tamaa nikasema okay, tukakubaliana tukasema sawa S2Kizzy tunakubali. Lakini S2Kizzy ambadilishe taratibu mpaka awe. Haya sio S2Kizzy, sasa hivi karudi kwa OG. OG ana muonekano 10 over 10. Muonekano wake ni mzuri, representable, anaweza akavaa suti akapendeza, akaenda sehemu yoyote ukasema kweli huyu ni baby wangu. Lakini shida la OG, Niffer alishawahi kulalamika hapo nyuma kwamba OG anamsababishia matatizo kutokana na pesa alizokuwa amechukua kipindi anaanza kumleta. Unajua Niffer akamleta OG kwenye macho ya Tanzania. Kwa hiyo kuna kipindi kile alikuwa anamsaidia, alafu akachukua hela za mizigo ya watu, alafu ile mizigo haikufanikiwa kufika. Hapo ndo jina la Niffer likaanza kuchafuliwa na OG. Niffer mpaka akawa anaingia mfukoni, analipa watu madeni kwa sababu ya ile hasira tu. Bwana hii ndo akaja kusema mimi sio Niffer wa OG wala yule msimuite OG wa Niffer. Full stop. Ndo penzi liliishia hapo kabisa. Ila sasa hivi penzi limerudi. Wamerudiana na yale maneno Insta. Kuna mdada alipewa jembe lake ambaye anamtaka OG. Kwa hiyo ilikuwa ni jembe anarusha, alianza kama mteja. Alikuwa kama mteja afu akataka tena akamtaka na muuza duka. Watesi nanyi mko vizuri kwa kujiamulia mambo. Wewe unajua kabisa hii ni engo ya Niffer. Wewe unaenda kwa mteja, unaenda kuchukua na mtu. Unamchukua kabisa na muuzaji. Haya,